Leo tarehe 14 tumekabidhiwa majukumu ya kuendesha Chama cha Ngumi za Kulipwa Tanzania. Makabrasha tuliokabidhiwa ni pamoja na katiba, kanuni na sheria za kufuata katika kupromoti ngumi za kulipwa. Na waomba wadau waondoe shaka kwamba mipango yao yote waliokuwa wameipanga kwa ajili ya kuendesha shughuli za ngumi zitaendelea kama zilivyopangwa. Wasisite kufika ofisini, wasisite kutuona, kazi lazima iendelee.
Sisi kamisheni ambayo tulikuwa viongozi ambao tumesimamishwa, tumekuja kukabidhi ofisi kwa kamati ya muda ambayo imeundwa na waziri. Kwa hiyo wadau, kama alivyosema mwenyekiti Mzee Emmanuel Saleh, kwa kazi lazima iendelee. Kwa hiyo ofisi ipo, watu wote wanajua ofisi iko Magomeni, kwa hiyo watendaji wapo. Kwa hiyo ushirikiano sisi kama ambavyo waziri alisema kwamba tutoe ushirikiano, na huu ndio mmoja wa ushirikiano ambao tunatoa na tutaendelea kutoa ushirikiano ambao watautaka viongozi wa muda. Kwa hiyo wadau, hakuna shaka yote, ngumi zitaendelea kama kawaida na mipango yote ipo kama kawaida. Mimi nasema asanteni sana.